Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Maswali yangu mengine. Foby anatuambia hii joint ambayo imefanya na Jmo ni ngoma ambayo kama comeback. Umeelewa? Miaka 3 bila ku release umekuja na hii joint Jmo like legend, huyu ni best of all time. Jmo akirudi kama alikuwepo tu, unajua. Hapo katikati miaka 3 ilikuwaje sasa? Tunakuona ulikuwa na vibe na mpira, ni mtu ambaye alikuwa anajitoa sana. Mimi nimepiga story na wewe, ulikuwa unasafiri yani na timu ya taifa, unaelewa, unaenda nchi tofauti. Tumekuona pia ile siku ya Yanga Day, Mwananchi Day, Mnyamwezi ulifunga ile noma kabisa. Nini ulikuwa unafanya hapa katikati? Ni kwamba mpira bado unakuvuta sometimes, unaamua kuquit kwenye mziki au kuna issue gani ambayo inaendelea kwa muda wa miaka 3?
Of course mimi kwanza nitoe ujumbe kwa watu. Inatakiwa tuwe na upendo sana na ndugu zetu au rafiki zetu au wazazi wetu pia, umeelewa? Mimi sababu kuu ambayo ilinifanya niwe kimya ni kwa sababu nitaongea, lakini of course nitaongea, lakini sikupenda sana kuongea. Hata mashabiki wengi sana walikuwa wanahoji kwamba Foby, kwa nini upo kimya na nini hutoi magoma, lakini sababu ilikuwa mimi mzee wangu alipata stroke ya upande wa kulia, umenielewa? Kwa hiyo nikasema yeye ndo amenisaidia mimi kwenye music. Wewe hujawahi kusikia mimi na management, sio? So that was my dad and my mom walikuwa wananisupport sana kwenye music na nini, lakini hadi watu wananijua ni kwa sababu ya baba yangu. Kwa hiyo ilipofika time anaumwa, nikasema acha niache haya mambo ya muziki, kwa sababu muziki kipaji changu, naweza kurudi muda wowote. Kwa hiyo acha nimuuguze mzee alafu nitarudi. Lakini wakati huo huo nilikuwa nawaza kwamba lazima pia niwe nafanya vitu ambavyo watu hawatanisahau. As you can see at that banner, umenielewa? I live music through football and I live football through music. Kuna timu za mpira pale ambazo ziko za ligi kuu, umenielewa? Lakini nimeziweka zile timu pale chini. Kuna timu ya Bongo Flava, kuna timu ya Songea United, kuna timu ya Tunduru Korosho na kuna timu ya Majimaji. Umenielewa? Ni kwa sababu mimi I live music through football and I live football through music. Kwa hiyo na support pia mpira wa Tanzania. As you can see nimeweka timu za ligi kuu, umenielewa? Na support wizara pia ya utamaduni, sanaa na michezo. Kwenye mambo ya music naweka pia kwenye na mambo ya mpira, umenielewa? Kwa hiyo nilikuwa natoa zile nyimbo kwanza ya Taifa Stars ni kwa sababu watu wengi walikuwa wanapenda timu zao zaidi za vilabu. Watu wanapenda Yanga sana, wanapenda Simba, Azam, lakini sio timu yao ya taifa. So mimi nikasema I have to do something ili watu wapende pia timu yao ya taifa, umenielewa? Kwa hiyo nimefanya kweli Tanzania hiyo Taifa Stars, nikafanya pia ya Twiga Stars kwa ajili ya wanawake ile, nikafanya pia TSA Tanzania Sports Anthem. Zile zote ni kuencourage watu waweze kupenda timu zao za taifa, umenielewa? Kwa hiyo na kusupport tu michezo in general, na baadaye nikatengeneza Yanga Champions Anthem ambayo hizo nyimbo zitaishi milele. Namshukuru Mungu kwa kunipa kipaji cha kuandika. Kwa hiyo nilikuwa kimya sana ni kwa sababu hizo nilizokuambia kwamba nilikuwa namuuguza mzee, kwa bahati mbaya akafariki, umenielewa? So nikasema ngoja nifanye comeback. Ndio hii comeback ambayo watu wamenishangaza. As if nilikuwepo kwenye game, ngoma imepokelewa vizuri, tuliachanaje, nimemweka Jmo. Namshukuru sana yule brother, ni mtu ana roho safi, ana support na ndo nimeelewa maana ya collaboration. Watu wengi huwa wanafanya collab lakini they don't push each other. Umenielewa? Unakuta collab ya mtu mmoja lakini brother alikuwa anamsupport, ana post na nini. So namshukuru sana na ndio hivyo bwana, hilo hapo linaondoka, nikasema nilifanyie party, lakini pia niweke awareness kwa mashabiki zangu. Yo, that's it.
Noma sana man. Kitu fulani hivi deep sana, si ndio? Dube una force kakaangu.
Shika na hiyo, kwani kuna shida?
Du, kweli. Noma, noma. Una project unafanya nje ya music, like kama ulivyosema, you live music through football, you live football through music. Kuna project ya Wape Tabasamu, unaelewa, unafanya kama giving back to the community, society na vitu kama hivyo. Ni mziki huu ambao unakula break ya miaka 3 ambao tunaamini huna kazi nyingine unafanya ya kukuingizia kipato nje ya music, Au ni kwamba unatengeneza pesa nyingi kupitia music, pengine una uwezo wa kula break na kuendelea kuwashika wengine, au kuna backup ambayo inakusaidia?
Katika vitu ambavyo mimi namshukuru Mungu, hata wakati ambao mimi nimekaa kimya watu watakuwa wanajiuliza huyu jamaa anaishije. Hata kipindi cha corona naamini mimi ndo mwanamuziki pekee nilikuwa naishi vizuri kuliko mwanamuziki yoyote.
Kweli.
Yes, ni kwa sababu mimi yeah, kipindi cha corona inawezekana mimi ndo mwanamuziki pekee nilokuwa naishi vizuri kuliko mwanamuziki yoyote, kwa sababu ndo kipindi ambacho mimi nashoot video zangu, wengine wamekaa kimya, umenielewa?
Kumbusha tena labda hawajasikia kipindi cha corona.
Ni kwa sababu niliwekeza kwenye kilimo. Mimi pesa yangu ya kwanza nafanya, nakumbuka nilifanya Fiesta 2017, nilifanya Arusha. Pesa ya kwanza mama akanambia, "Embu ilete hiyo pesa nikufanyie kitu afu nitakufanyia surprise." So akaenda kuninunulia shamba kwa ajili ya kutengeneza bustani, umenielewa? So nikaanza kulima na nini na vitu kama hivyo, nikawa napata maoda makubwa kwenye mahoteli makubwa ya mkoani kwetu Ruvuma, umenielewa? Nikawa na survive. So kile kilimo, watu wasishangae kwamba labda mimi naweza nikakaa kimya miaka mingi. Napata pesa kupitia streams sawa, lakini si sana kama kwenye biashara za kilimo na vitu mbalimbali. So it's advisement pia kwa wasanii wengine au watu mbalimbali. It's better kuwekeza pia kwenye vitu vidogo vidogo, vinatusaidia sana.
Ufobi msanii sijui wangapi namsikia kilimo. Alikiba analima, nani Timbulo analima, wanaelewa. Alikiba najua analima nyanya, niliona shamba lake hadi lina trend, alimewahi kupiga picha. Timbulo sijui kakaangu analima nini. Najua anafuga kuku lakini sijawahi kuwaona akipiga nao hata picha. Wewe Foby umesema unalima na unapata hizo faida. Unalima nini kakaangu? Na hizo hotels zinazochukua hizo order ni order ya vitu gani? Watanzania wajue. Maana sijui kama mnalima vitu vingine kakaangu.
Of course, kilimo ambacho si tunalima ni nilikwambia bustani. Sikwambie mtu bustani ina faida kubwa sana.
Unalima nini kwenye bustani Foby?
Kuna nyanya, kuna vitunguu, kuna karoti, kuna vitu vingi ambavyo vinalimwa, lakini pia kule kwetu kumbuka kuna ufuta ambao una pesa nyingi nadhani kuliko zao lolote, umenielewa?
Nyanya.
Kwa hiyo nalima vitu vingi mzee wangu, wewe karibu tu nikupe shamba fresh.
Oya, haitakiwi tuchoshane sana, si ndio? Yeah, Foby bado yuko hapa. Tukijisikia kuna lolote tunataka kusikia kutoka kwake, tupige naye story, tutaendelea kufanya hivyo. Sasa hivi nataka uambie kitu watu wote waliofika hapa kukusupport ule usiku, hii weekend by the way, watu wangeweza kwenda sehemu nyingine kuruka debe, lakini wamekuja Tuliachanaje house party. Sema kitu Dully ajisikie vizuri.
Of course, mi nawashukuru sana kila mtu ambaye ameacha muda wake, ameacha kitanda muda huu. Inawezekana angekuwa amekumbatiana na bebe
Hapo unakuwa kama kitanda eh?
nipo na Karen na Ibra Nation, one of the best song ever.
Noma. Noma, no.
Yeah. Kwa hiyo namshukuru kila mtu aliohudhuria hapa, waandishi wa habari Wanyamwezi kabisa, tunasapotiana since way back. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini nawaambieni ukweli, mimi ni zao kubwa sana la nchi ya Tanzania. I'm telling you the truth. Ni zao ambalo adimu sana kwenye soko la muziki. Umenielewa? Na Mwenyezi Mungu atakuja kuthibitisha siku moja. Nawaambia ukweli. So kila mtu aliyekuja namshukuru, na sasa hivi napita kumsalimia kila mtu, na baadaye nitacheza PS pale game moja na mtu yeyote anayenitaka kwenye PS aje pale, au kwenye draft. Mimi mtu mbaya sana na mahesabu makubwa, kwa hiyo mtu yeyote nacheza naye PS, lakini sasa hivi napita kusalimia kila mtu kwanza. Kuogelea najua. Mimi na vipaji vingi, wewe unajua.
Vua nguo sasa hivi tuogelee hapa tuone.
Yes.
Avue nguo jamani, aogelee au tumwache acheze PS? Sisi ndo tunaamua hapa sasa. Nani atufanye sisi ndo tu waamuzi. Na hili atalifanya kwa sababu tumeamua kuacha kulala, tukaamua kuja hapa kwa ajili yake. Sasa sisi tunataka tu control. Nani mwenye remote ambaye anaweza kumcontrol huyu ndiye ambaye anaweza akaamua. Sasa tunampeleka kwenye PlayStation au tumuingize kwenye
Kweli remote ile.